Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawapenda kwa jina la Yesu. Jina langu wengi wanaonifahamu na wengi hawanifahamu. Lakini kwa wale wasionifahamu, jina langu naitwa Merry Mwambene au Merry N Mwambene. Nafahamika hivyo kwa YouTube, Facebook, Instagram, kwa nyimbo. Wengi wananifahamu kwa hivyo na wengi hawanifahamu. Kwa wasionifahamu, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia siku ya leo ninao ujumbe wa Mungu kwa sababu yako. Kuna neno Mungu ameliachilia ndani yangu. Kuna neno Mungu amenituma nizungumze na wewe. Kuna jinsi Mungu anavyoenda kutoa viwango vya chini kupeleka viwango vya juu kiimani. Kuna jinsi Mungu amekusudia kukuinua tena pale ulipokuwa umeanguka. Na ndio maana niko mbele yako. Fumba macho yako, twende tukamshukuru Mungu, tufungue kipindi. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, ninakushukuru Mwenyezi Mungu aliye hai. Ninasema asante kwa ajili ya neema yako na pendo lako lililokuu. Liko kusudi maalum umekusudia niseme na watoto wako hawa waliojiandaa siku ya leo, wameifungua mioyo yao. E Bwana Yesu, ifanye mioyo yao kuwa mioyo ya nyama, mioyo ya ibada. Na hapoende kusema nao, neno hili wakalipokee, lisipige miamba, bali likapenye ndani ya mioyo yao na kubadilisha maisha yao, likabadilisha historia ya maisha yao, wasibaki kama walivyokuwa, bali likawabadilishe. Ninapoanza nao na kumaliza nao, wakamalize kwa baraka, wakaone mkono wako wa rehema na nguvu zako zilivyo za ajabu, mfalme wa amani. Na wakabidhi mkononi mwako wote wanaoenda kusikiliza, waliopo Tanzania, waliopo Afrika, waliopo nje ya nchi za nje, bara la Asia. Bwana kawaguse, kawafungue, kawaongoze, wakalipende neno lako na kulisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Amina. Mpendwa, ninao ujumbe wa neno la Mungu, neno lenye uzima, neno lenye afya, neno lenye ushindi, neno linalotuuisha kila itwapo leo, na neno litakalotufufua siku za mwisho. Ni neno la Mungu tu. Nimeleta neno la Mungu kutoka katika hiki kitabu. Hiki kitabu wengi wamekuwa wakikiangalia tu kama kitabu cha historia fulani tu. Hawajui maana yake, hawajui umuhimu wake, hawajui faida yake. Hiki. Na walio wengi hawana, hata wale walionacho hawakitumii ipasavyo. Wanacho tu kama kuwa nacho tu, ili aonekane kanisani kwamba na yeye ana hiki kitabu au Biblia takatifu. Wapendwa, walio wengi sasa hivi Biblia wanaifungua kanisani siku tu Jumapili, mchungaji akisema fungua kitabu cha Luka, ndio utaona anafungua anasoma. Baada ya hapo akifika nyumbani anafunika. Ni mpaka Jumapili tena kanisani, mchungaji atakaposema fungua Mwanzo ndio atafungua. Sio hivyo mpendwa, huwezi ukaishi haya maisha ukafanikiwa pasipo hili neno. Huwezi ukafanikiwa pasipo hili neno. Ni uongo. Hili neno ndio lenye uzima wako. Hii Biblia unayoiona. Nuru yako iko hapa, ushindi wako uko hapa, nguvu za kupigana hizi joka mapepo ziko humu. Huwezi ukamshinda shetani usipogundua hiki kitu. Na shetani ndio maana anawafunga watu wengi wasisome neno la Mungu, kwa sababu anajua kabisa ukaijua hii umemshinda yeye, maana tekniki zote za kumchalaza ziko humu. Wengi wamefungwa ili wasielewe chochote, na wengine wanaelewa kabisa kwamba neno la Mungu ndio kila kitu, ila hawasomi kwa sababu ya upuuzi. Mimi nataka nikwambie mpendwa, iko faida katika hili neno. Iko faida katika hili neno. Upo uzima katika hili neno, uko ushindi katika hili neno. Ziko baraka katika hili neno. Mungu mwenyewe hakuumba chochote pasipo neno lake. Nataka nikwambie kitu kimoja tu. Somo letu ni neno fupi sana, nimeleta kwa ufupi sana. Bwana amesema nami niwafikishie huu ujumbe. Bwana amekuwa akinishurutisha ndani ya moyo wangu nifikishe huu ujumbe. Nifikishe huu ujumbe kwenye mioyo yenu, moyo wako. Mungu hana shida na maarufu, ana shida na wewe tu. Mungu haokoi wengi kwa ajili ya mmoja, huokoa mmoja kwa ajili ya wengi. Huu ujumbe najua ni maalumu kwa ajili yako unayenisikiliza, ni mahususi kwa ajili yako. Usikilize, anza nami mwanzo, maliza nami mpaka mwisho. Kuna kitu utakipata hapa, kuna kitu utakipata hapa, kuna faida utaiona, kuna jinsi Mungu atakavyokupa macho ya rohoni Kuna jinsi utakavyoelewa hili neno. Kwa vile ulivyokuwa unaitazama tu Biblia, hutaitazama vile tena. Kuna jinsi Mungu anaenda kukubadilisha mpendwa. Nataka tukaanze somo letu kwa ufupi, ni kwa ufupi sana, sitaenda sana. Ila pale Roho Mtakatifu atakapotufikisha tutafika, tutaishia hapo. Andika. Andika hivi, faida ya neno la Mungu. Faida ya kusoma au no, andika faida ya kulisoma neno la Mungu na kuliishi. Cha pili hicho, faida ya kulisoma neno la Mungu na kuliishi. Alafu Luka huo mstari, shuka chini, andika hivi, hasara ya kuto kulisoma neno la Mungu. Faida ya kulisoma neno la Mungu na kuliishi, na hasara za kuto kulisoma neno la Mungu. Najua utaniuliza, Merry, inakuwaje? Kuna faida nikisoma neno la Mungu litanifaidia nini? Utaenda kuona. Na kuna hasara kweli nisiposoma neno la Mungu? Utaenda kuona. Neno lenyewe ni shahidi. Mimi sina ushuhuda wote wa kukupa ushahidi. Mungu mwenyewe atajieleza. Neno lenyewe litajieleza kwamba ukiliishi, ukilisoma na kuliishi lina faida gani, na usipolisoma na kuliishi kuna hasara gani. Litajieleza lenyewe. Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nitaenda kusoma. Ninasema hivi: hapo mwanzo, nisikilize kwa umakini. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Nikishuka mstari wa 4 niongezee. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Sijaona kusema nuru ya wanyama au giza. Kulikuwa nuru. Kulikuwa nuru. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Umesikia mpendwa? Hapa mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Pasipo neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yaani Mungu ni neno, neno ni Mungu. Lakini huyo Mungu pasipo neno lake hakuna chochote alichokiumba. Ila kwa neno aliumba kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana, aliviumba kwa neno. Alafu ndani ya hilo neno kuna uzima. Alafu tena ndani ya huyo neno na huo uzima kuna nuru ya watu. Na ndani ya hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Wewe usiosoma neno la Mungu afu unataka ufanikiwe. Wewe usiosoma neno la Mungu unataka maisha yako yaangaze. Yaani popote unapopita uwe ni kibali, maana nuru ni kibali. Nuru ni kibali. Nuru iko hivi. Umeweka biashara, watu wanafika wanaangalia wanaondoka. Kila mtu akija akigeuza geuza anaondoka, kwa sababu ile biashara haina nuru, pamejaa giza. Hapavuti watu wa kuungisha, hapavuti watu wa kuita hata kihuduma. Huna mvuto, umejaa giza. Wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, wewe ni mwinjilisti, ni mtume wa kujitegemea wa kanisa. Mimi sijui cheo chako, ila nafikisha neno lako kwenye moyo wako. Sitaangalia cheo cha mtu. Bwana haangalii umri wako na cheo chako, anaangalia umelipokeaje neno lake. Katika ujumbe huu nasema na kila mtu, sijasema na muumini, nasema na kila mtu, uwe kiongozi uwe nani, nasema na wewe kwa hili neno la Mungu, nisikilize kwa umakini. Watu wengi tena hawa watu maarufu maarufu wamekuwa ni shida sana hata kulisoma neno la Mungu. Wanatumia umaarufu wao, hawamtumii tena Mungu. Hawamsikilizi tena Mungu. Wanatumia umaarufu wao. Nataka nikwambie mpendwa, sikiliza hili neno, litakusaidia. Hili neno litakufungua. Halitakuacha kama ilivyokuwa. Usiniangalie mimi, mwangalie Mungu aliyeleta hili neno. Unataka huduma yako ing'ale, ijulikane ulimwenguni mote. Huduma ya kuhubiri, huduma ya kuponya, huduma ya uimbaji, biashara, huduma ya wana maombi, nataka ing'ale, ijulikane. Inajulikanaje wakati umejaa giza? Na neno la Mungu litake, ambalo neno la Mungu ndo nuru yako wewe, ndo uzima wako wewe. Watu wengi wanaliona neno la Mungu kama kituo cha polisi. Mkristo Hataki kusoma neno la Mungu, hawataki kuliishi neno la Mungu. Mkristo anaangalia season kuanzia saa 1 mpaka saa 8 za usiku. Kwa nini usichukue hata lisali moja masaa mawili ukalisoma neno la Mungu, ukafanya mambo, ukamshukuru Mungu, uone maisha yako yatakuwaje? Ukiambiwa soma neno la Mungu unaona kama vile ni kituo cha polisi, unapelekeshwa, hutaki kushauriwa. Uko tayari hata mpige makofi huyo mtu anayekushauri kwamba bwana soma neno la Mungu. Hujui hata kwa nini anakushauri soma neno la Mungu. Sio yeye anayekushauri, ni Mungu akae ndani ya huyo mtu kwamba mwambie nisome neno langu, mwambie aliishi neno langu. Wewe unamuona kama ni yeye anayekushurutisha. Hapana, tena hakushurutishi, anakwambia ukweli. Mkristo masaa yote yuko kwenye Twitter, Facebook, Instagram, masaa yote. Yaani kinachokutenganisha ni muda tu ule wa kazi, lakini kazi ikipumzika masaa yote ni Facebook, Twitter, Instagram, tena kwa nyewe na watumishi wa kiume. Umeshasahau hata kusoma neno la Mungu. Ni uzinzi mtupu. Huo ni uzinzi, mimi nakwambia. Ni uzinzi nakwambia. Hakuna mtumishi wa Mungu akakaa kama hivi. Mtumishi wa Mungu masaa yote unapoteza muda kwa ajili ya Facebook, kwa ajili ya Twitter, kwa ajili ya Instagram. Unaandika vigodoro vya wasichana wa da. Alafu wewe ni mtumishi wa Mungu. Unaangalia wanavyokata viuno kwenye mitandao. Muda kusoma neno la Mungu huna. Alafu hapo hapo ukitoka hapo unataka kubarikiwa uzione baraka za Mungu. Ukitoka hapo unataka Mungu akuangaze ulimwenguni mote. Anaanzaje? Omba sasa hivyo vigodoro, omba hivyo visichana vya kwenye Instagram vikuangazishe sasa maisha, vikuangazishe huduma, vikuangazishe biashara zako. Unajikuta na feri. Ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, na maarifa ni neno la Kristo. Ndio maarifa. Watu hawalisome neno la Mungu, ila wamekalia uzinzi tu. Mtumishi wa Mungu, kinachokujaa akilini wewe ni wasichana tu kuangalia Instagram na Facebook masaa yote. Wewe binti, masaa yote huko kwenye mtandao, masaa yote huko unaangalia season baada ya kusoma neno la Mungu. Alafu unataka baraka Mungu akuonekanie. Anakuonekaniaje? Wakati neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Ukijitenga na Mungu naye anajitenga nawe. Ukilisogelea neno la Mungu maana umemsogelea Mungu mwenyewe. Lazima yeye karibu nawe. Unapolisoma neno la Mungu na kuliishi, hata Mungu anafurahi. Mungu anafurahi, baraka zinafunguka. Unajikuta baraka zinamiminika. Unakuwa na nuru, unakuwa na mvuto katikati ya watu. Kila mtu anatamani mguse tu, ufike kwake. Kwa nini? Kwa sababu iko nuru, iko ndani yako. Ile kusoma neno la Mungu limejaa, limeweka uwepo wa Mungu, nuru sio ya kuwa ya kawaida ndani yako. Ndio maana watu wote wanataka waguse. Lakini neno la Mungu umeliona kama kituo cha polisi. Mungu mwenyewe anasema pasipo neno lake hakuumba chochote kinachoonekana kisichoonekana, bali kwa neno lake aliumba tunavyoviona na tusivyoviona, ni kwa neno lake. Wewe unataka kubarikiwa pasipo neno la Mungu, utaenda Freemason na watakumwaga damu yako. Kwa sababu usipoliishi hili neno, kuna njia mbadala utaenda kuiishi. Pale utakapokosa mafanikio, utakapo kila ukipita huku kumekaba, ukipita huku kumebana, ukienda huku kumebana, ukirudi nyuma kumebana, utajikuta unadumbukia Freemason ili upate mafanikio ya haraka haraka. Ndio Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa neno, kwa kukosa maarifa. Maarifa ni hii hapa. Neno la Mungu ndio maarifa. Na ukitaka kujua kwamba neno la Mungu ni maarifa, na ndio uzima wako, ndio nguvu zako, ndio nuru yako, nenda kitabu cha Waebrania 4:12. Mimi nimefika Waebrania 4. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Faida ya kulisoma neno la Mungu na kuliishi. Faida ya kulisoma neno la Mungu na kuliishi. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Nitasoma kwa msaada wa Mungu. Inasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Pendo, umesikia neno la Mungu li mauti, au neno la Mungu limegonjeka, au neno la Mungu lina mikosi? Hapo unapata tu ushindi. Haleluya, labosa. Ni ushindi mtupu. Faida ya kulisoma neno la Mungu na kuliishi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Faida ya kusoma neno la Mungu na kuliishi. Inasema maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu kuliko upanga uwao wote. Manake ukilisoma wewe neno la Mungu na kuliishi, kuliishi ni kupewa zile tabia za Roho za neno la Mungu, ni kupewa tabia za neno la Mungu, ni kupewa nguvu ya neno la Mungu. Ndio maana ya kulisoma na kuliishi. Ukishaliishi ndio unakutana na hiki kitu. Maana neno la Mungu li hai. Ukilisoma na kuliishi, maana yake wewe utakuwa hai. Neno la Mungu li hai, na wewe likisha ingia ndani yako, likakaa ndani yako, wewe maana yake u hai. Hakuna mauti hapo. U hai. U hai. Pokea uhai kwa jina la Yesu. Pokea uhai kwa jina la Yesu. Pokea uhai wa neno la Mungu kwa jina la Yesu. Anasema tena lina nguvu kuliko upanga uwao wote wenye kukata, wenye makali kuwili, unaokata, wenye makali kuwili, lina nguvu zaidi ya upanga uwao wote. Pokea hiyo nguvu. Pokea hiyo nguvu. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Lisome, soma Ibrania 4:12. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena la choma. Yaani neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Neno la Mungu unapozidi kulisoma linazidi kuzigawa, linazidi kuzigawa nafsi na roho. Roho chafu, roho chafu zitoke ndani yako, roho chafu zitoke ndani yako, roho chafu zitoke ndani yako. Hebu sema, Bwana Yesu, nataka sahihi neno lako liingie ndani ya moyo wangu, likatawanye hizi roho chafu zilizokuwa zimenizuia hata kulisoma neno lako, zikatawanywe, zikateketezwe. Hebu tamka hayo maneno, tamka hayo maneno, tamka, tamka, tamka kupitia neno hili, tamka neno la Mungu likakutenganisha na hizo roho, nafsi yako ikawe hai, wewe ukawe hai, uwe hai kwa jina la Yesu. Kama neno la Mungu lilivyo hai, na wewe pokea uhai kwa jina la Yesu. Pokea uhai, pokea hiyo nguvu. Roho zilizokuwa zimekamata nafsi yako zikatenganishwe na hili neno kwa jina la Yesu. Iko nguvu katika neno la Mungu. Upo ushindi katika neno la Mungu. Yapo mamlaka unayoenda kupewa sahihi. Nimekwambia usitoke. Usitoke mahali hapo. Usihame channel, acha hiyo hiyo. Mungu anaenda kukufungua. Ipo kiu ya kulisoma neno la Mungu inakujia kuanzia saa hii. Naiona ipo kiu ya neno la Mungu inaingia ndani yako. Kiu ya kusoma neno la Mungu, kiu ya kulipenda neno la Mungu. Ile roho iliyokuwa inakuzuia kwa muda mrefu, inakupinga usome neno la Mungu, inakuletea uvivu, inakuletea kukata tamaa, inakuletea usingizi. Ukigusa Biblia unaona usingizi, unakata tamaa kusoma neno la Mungu. Nakwambia iko nguvu mahali hapa inaenda kukufungua. Ipo nguvu mahali hapo inaenda kukuponya. Ipo nguvu mahali hapo inaenda kukutenganisha na hiyo roho. Ndio maana neno la Mungu nasema tena ni jepesi ya kulitenganisha nafsi na roho. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Ikutenganisha na hiyo roho iliyokuwa imeshikilia nafsi yako. Sisi sio miili, sisi ni roho, na shetani ni roho. Kazi yake anakamata nafsi isimtumikie Bwana, anakutia mashaka, anakuhamisha kwenye ulimwengu wa roho, anakuyumbisha usielewe hata kusudi la Mungu. Mungu yuko hapa kukusaidia. Mungu yuko hapa kukusaidia. Pokea hicho kibali. Pokea hicho kibali kwa jina la Yesu. Shuka, shuka pale chini. Tuendelee tulipoishia. Anasema tena li jepesi kuyatambua mawazo yaliyomo ndani yetu, ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo ya makusudi ya moyo. Tena li jepesi kuyatambua makusudi ya moyo. Anasema roho, anasema kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Soma vizuri huo mstari. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Mafuta ni nini? Wapo watu wengi mnapakwa usiku mafuta mkiwa mmelala, mafuta ya kukataliwa, mafuta ya mikosi, mafuta ya ubaya, mafuta ya mikosi.
Unapakwa mafuta, umelala usingizini, wewe huelewi kinachoendelea, kumbe huku unapakwa mafuta. Na unapakwa kwa sababu huna maarifa ya neno la Mungu, huna nguvu ya Mungu, huna nuru ya Mungu, kwa sababu mafuta ni giza. Na wakati tumesoma kwamba neno la Mungu lina uzima na lina nuru, kwa sababu tu neno la Mungu limekosekana ndani yako, umejaa giza tupu. Ndio maana hata wachawi wakija wanakupaka mafuta, lakini bado iko neema ya Mungu inakungoja wewe. Iko neema ya Mungu inakungoja. Hayo mafuta aliyokupaka pasipo wewe kuelewa, Mungu anaenda kuyafuta siku ya leo. Ndio maana anasema neno lake huyatenganisha, humtenganisha mtu na hayo mafuta, humtenganisha mtu na hayo mafuta, humtenganisha nafsi na hiyo roho. Hizo roho ndo zinazoleta kupaka mafuta. No, roho ya kipepo ikishakukamata nafsi yako, ikishakukamata fikira zako, ikakukamata moyo wako, alafu inakupaka na mafuta ya kukataliwa. Ukienda huku mambo ya mabaya, ukirudi huku mambo mabaya, ukisonga huku mambo mabaya, ukifungua biashara hazitoki kwa sababu nuru haipo. Umepakwa mafuta ya kukataliwa, biashara imejaa giza. Biashara imejaa giza. Nataka nikwambie neno la Mungu linaenda kukutenganisha na hizo roho. Neno la Mungu linaenda kukutenganisha na mafuta. Inaenda kufuta hayo mafuta kichao uliopakwa usiku. Hapata baki mafuta kichao. Utapakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Utapakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Mafuta ya kibali. Sio tena mafuta ya kukataliwa, mafuta ya kibali utakuwa nayo juu yako na uyapokee kwa jina la Yesu. Ukilisoma neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu, Mungu atakupenda. Na Mungu akikupenda ni baraka tupu. Mungu atakupenda wewe. Ukilisoma neno la Mungu na kuliishi, Mungu atakupenda. Utabarikiwa kila unapotoka, unapoingia. Zitakuwa ni baraka tupu na ulinzi wa Mungu mtupu. Kwa sababu unalipenda neno la Mungu na kuliishi. Unalisoma neno la Mungu na kuliishi. Mungu atakupenda. Mungu atakupenda. Mungu atakupenda sana. Ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi 107:20. Hebu tuende tukakisome kwa muda mchache. Zaburi 107 afu sura 107 mstari wa 20. Inasema hivi, nitasoma kwa msaada wa Mungu. Hulituma neno lake huwaponya. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Hulituma neno lake huwaponya katika maangamizi yao. Bwana, nani anayetuma neno lake? Ni nani anayelituma neno lake? Nimeambia neno la Mungu li hai. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni ushindi. Neno la Mungu ni nguvu, ni baraka kwako, ni nuru. Na ukiliishi neno la Mungu ukalipenda, ukalisoma, ukasoma mara kwa mara, pale unapokuwa haupo kazini, mpendo, ukifika hata nyumbani, soma hata karatasi mbili, Mungu atakupenda sana. Anaangalia kusudi la moyo, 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 moyo. Unakusudia nini? Unakusudia Facebook? Unakusudia Instagram? Unakusudia Twitter? Kuchati, kuangalia wasichana wanakata viuno, kuangalia wasichana wamevaa uchi weupe. Unakusudia nini moyo wako? Kuangalia wavulana maensam kwenye mitandao, Instagram, Facebook, vijana maensam, handsome boy mnaita siku hizi. Ndio moyo wako unakusudia? Mungu anaangalia moyo umekusudia nini. Akiona nia ya moyo unasema nikifika tu nyumbani ya Mungu nisaidie, nimalize kazi haraka haraka, nisome neno lako hata kwa sekunde, hata kwa dakika 5 tu, alafu nimpikie mume wangu, tule chakula, nisome tena hata dakika 3, tufanye maombi. Mungu anapenda, Mungu anapendezwa. Ndio anasema atalituma neno lake. Atalituma neno lake kwako. Atalituma neno lake kwako. Atalituma lini? Pale unapopitia matatizo, unapokutana na shida, unapokutana na majaribu, Mungu hulituma neno. Neno linamkumbusha Mungu. Ili neno kiliishi linamkumbusha Mungu. Mungu yupo mtumishi wako. Kila siku uliishi neno lako. Kila siku kuishi wewe Mungu. Mungu atalituma hilo hilo neno. Kumbuka neno ni Mungu na neno ni Kristo. Ukilipenda neno, umempenda Mungu. Ukilikamata neno, umemkamata Mungu. Ukitaka Mungu akutendee, kamata neno lake. Yeye husimama katika agano lake. Yeye halivunji agano lake. Havunji agano lake. Ndio maana anasema hulituma neno lake. Hulituma neno lake.
Hulituma neno lake yeye. Hulituma neno lake kutuokoa. Atalituma neno lake kukuokoa wewe. Hulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizi yao. Hulituma neno lake huwaokoa, huwaponya katika maangamizi yao. Pale unapotaka kuangamizwa na ibilisi, Mungu anaangalia neno, analituma lije likuokoe haraka. Uko ushindi katika hili neno mpendwa. Uko wokovu, uko msaada. Ukitaka msaada kimungu, miujiza kimungu, ni neno la Mungu. Ukilikamata neno la Mungu, umemkamata Mungu mwenyewe. Ndio pale yaani ukilikamata neno la Mungu ukalisoma ukaliishi, maombi yako wewe hutaomba maombi marefu, ni kudownload, yani utaomba maneno machache tu, lakini baraka zitakazo downloadiwa mahali hapo ni za kushangaza. Hata yule anaomba maneno marefu atakushangaa, mbona umeomba maombi machache afu vitu vya ajabu vimeshuka, baraka za ajabu, miujiza ya ajabu imeshuka. Kwa nini? Kwa sababu wewe tayari ni mwana. Mwana uyashika maneno ya baba yake. Mwana ulitii neno la baba yake. Unataka watu wakuheshimu, liishi neno la Mungu. Liishi neno la Mungu. Unataka kufanikiwa, liishi neno la Mungu. Hata ukisoma Zaburi 147 mstari wa 18, twende tukasome wote. 117, 147, 147 sura ya 18. 147:18 nasema hivi: hulituma neno lake na kuviyeyusha, huuvumisha upepo wake, huuvumisha upepo wake majini. Hulituma neno lake, hulituma neno lake na kuviyeyusha. Anaviyeyusha vinini? Vile vimatatizo vilivyokuwa vimekuandama, vimekujia kwa kasi, upepo mchafu uliokuwa umekujia kwa kasi, Mungu analituma neno lake pale pale, linayeyusha vile vyote. Ndio maana anasema hulituma neno lake na kuviyeyusha, huvumisha upepo wake, maji yakatiririka. Point ni nini? Neno la Mungu. Hulituma neno lake na kuviyeyusha hivyo vimajaribu, vimagonjwa, vimikosi, viroho vya kukataliwa, viumasikini. Umasikini ni roho. Umasikini ni roho, kukosa pesa. Unakuwa kapuku, masikini wa kutupa. Siku zote maisha yako yanazeekea kwenye kufanya kazi za watu. Hakuna siku umejiajiri mwenyewe. Unatamani uwe na kazi yako, unatamani ujiajiri mwenyewe, lakini shetani amekunyonga, amekukamata. Kila siku wewe ni mtumwa. Sio kusudi la Mungu hilo. Kataa, kataa, kataa. Mwambie Mungu, wewe ulisema utalituma neno, kiri, mwambie Mungu. Na utamwambiaje Mungu wakati hata neno la Mungu liishi? Utamkumbushaje wakati hata hujui kwamba Mungu alisemaga atalituma neno lake lije likukomboe, lije liyeyusha hayo matatizo alionayo yaliyokufikia huyo jirani aliyokujia maishani mwako? Hata hujui kama Mungu alisema atalituma neno lake kukukomboa na huyo jirani, kukukomboa na hiyo mauti, kukukomboa na huo umaskini. Hujui kwa sababu husomi neno la Mungu. Masaa yote wewe ni season tu. Unaangalia kuanzia asubuhi, umeshakalili kwamba saa 10 tu nitaenda kuangalia season fulani, saa 1 ni season fulani, saa 4, yani umeshakalili na kukalili. Unaenda kutafuta mwendelezo wa ile season. Kwa nini usitafute neno la Mungu liko wapi? Biblia ziko wapi jamani? Nataka kununua Biblia. Nataka ninunue vitabu vya tenzi viko wapi? Vitabu vya nyimbo za Injili viko wapi? Huna hiyo habari. Uko tayari udundulize 1000 moja ili upate tu 5000 kwenda kununua season CD. Sio kudunduliza 1000 moja upate kwa mwezi 30,000 ukanunue Biblia, neno la Mungu kalisoma. Unaweka bando. Unahangaika upate 2000 wapi, upate 1000 wapi? Uweke tu ili upate, sio download mahubiri. Hata kuna mahubiri mengi sasa hivi mtandaoni. Na nashukuru Mungu, hizi ni siku za mwisho, neno la Mungu limetimia. Alisema itakuwa katika siku hizo kila mtu atalijua neno langu, kwa maana litahubiriwa kila mahali. Na kweli kila ukiingia Facebook neno la Mungu anahubiri watumishi, ukienda Instagram neno la Mungu lipo, Twitter neno la Mungu lipo, YouTube neno la Mungu, kila mahali neno la Mungu lipo. Hata ukitaka kusoma neno la Mungu mitandaoni neno la Mungu lipo. Na kwenye hizi simu zetu za touch una download Biblia zipo.
Lakini huna muda na hivyo. Wewe ni kuweka na kuangalia vibinti kwenye mitandao. Kahaba mkubwa. Huo ni uhuni, ni uzinzi. Mtumishi wa Mungu unafanya uzinzi pasipo kujua. Uzinzi sio ambao ukala naye guest. Soma Biblia vizuri. Soma Biblia vizuri. Mungu anasemaje? Yesu anasemaje? Anasema yoyote atakayemwangalia mwanamke kwa kumtamani, huyu amekwisha kuzini naye. Hakusema yoyote atakayefungua suruali zipu akaingia guest, hapana. Yoyote atakayemwangalia mwanamke kwa kumtamani, huyo tayari kashazini naye. Umekalili tini nikifungua zipu ndio nitakuwa nimezini, kahaba mkubwa. Soma vizuri neno na neno utaki, utajuaje? Ndio maana mnakufa macho ya kiroho. Sikiliza kwa makini, ujumbe utakusaidia. Mungu yuko kwa ajili ya kukusaidia. Usiniangalie mimi ni mimi tu. Angalia kile Mungu amekiachilia ndani yangu. Angalia saa hii nakupa nini. Angalia saa hii Mungu anasema nini na wewe. Sio mimi. Mimi si chochote. Mungu anasema mkishatumika jiiteni watumishi msio na faida. Mimi si chochote. Muangalie Mungu anasema nini na wewe. Mungu anataka kubadilisha maisha yako. Ndio maana unachelewa hata kubarikiwa. Watu wengi hata wanafanya familia zao ziishi kwa mateso kwa sababu yao wenyewe. Wanajitenga na uwepo wa Mungu na Mungu anajitenga nao. Alafu baraka ya Mungu inatoweka. Wanabaki wanaishi kwa maisha ya shida sana kwa sababu ya wao wenyewe wanasababisha. Wakati wangenyoka na Mungu akaishi kama Mungu anavyotaka. Mungu anasema neno langu likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Neno langu likawe silaha mkalivae kama tai ndani ya shingo ya mwanaume, kama mshipi ndani ya kuhani Aroni. Mkalivae neno langu likakae kwa wingi ndani ya mioyo yenu, ili mkajue kusudi nililowaitia, ili macho yenu yakatiwe nuru. Mko mbali nalo, naona ni upuuzi. Vya nini? Sinasoma tu kastari kamoja tu vinatosha. Sinishajua hapa nitapita, hapa nitahubiri, hapa nitapita hapa. Haikusaidii. Haikusaidii. Sikiliza huu ujumbe, hautakuacha kama ulivyo. Iko faida ya kulisoma neno la Mungu. Iko faida ya kuliishi neno la Mungu. Ziko baraka za kukaa na Mungu, za kulisoma neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu linakwambia hapa usiibe, hapa usitamani, hapa usitamani vibinti, usitamani vijana, usitamani tamani vitu vya dunia. Najua liko kusudi la Mungu, kwa sababu hizi kwanza ni siku za mwisho. Siku nyingine nitarudi na ujumbe wa Mungu alivyonionyesha siku za mwisho zilivyobaki chache. Nitarudi na huu ujumbe. Na ndio maana haya yote mabaya yanatokea, kwa sababu lazima yatokee, imeandikwa. Kila mtu siku za mwisho ataenda njia yake, kila mtu, nao watumishi watapotea. Ndio maana Yesu alisisitiza, mtu anayewahubiria nisikilizeni neno lake. Haijalishi ni Mfarisayo, ni Msadukayo, ni mtumishi wa Mungu tu wa makanisa yetu Pentekosti au makanisa ya Anglikana, KKT, wewe mradi amekuhubiri neno la Mungu usilikatae, ipokee. Lakini mfano wa tabia zake usiziige. Wapo wengine waaminifu wa kulihubiri neno la Mungu, lakini akitoka hapo madhabahuni mkaachana, ukaenda kumkuta huko nyumbani kwake, anavyotukana familia, anavyoipiga familia, anavyopiga mke wake, matusi anayomkungutia, utasema hivi ndo yule mchungaji, hivi ndo yule mtumishi, ndo yule mwinjilisti, au nimepotea njia, au macho yangu yamepofoka sijamuona vizuri. Yesu anasema yasikukatisha tamaa matendo yao. Ndio maana anasema neno atakalo kuhubiri yule mtumishi lipokee, lakini mfano wa tabia zake, mfano wa mwenendo wake usiuchukue. Ukishalipokea neno lako, nenda kulia, mwache pite kushoto. Mtakutana Jumapili atakapoleta neno la Mungu. La Mungu lipokee, mfano wa mwenendo wake usifuate. Kwa nini wanaishi nje ya neno la Mungu? Wanalihubiri neno la Mungu, lakini kuishi maisha ya neno la Mungu hawayaishi. Hawasomi neno la Mungu. Na kuhubiri, usiniulize sasa kama wasomi neno la Mungu wanawezaje kuhubiri? Wamekalili. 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 Mungu anajua. Wamekalili. Anajua kabisa nitapita hapa, ni mzoefu wa kuhubiri. Atahubiri tu. Ni mzoefu. Sitaki niukatishe tamaa. Hata wewe unayenisikiliza unayefanya hizo tabia, acha. Mungu yuko na wewe. Mungu anataka kukubadilisha. Mungu anataka kukuinua. Mungu anataka kukupeleka viwango vya juu. Mungu kuna jinsi anataka kukutumia ili unamchelewesha. Unamchelewesha Kutokana na tabia zako. Anapotaka kumtuma malaika aje aseme na wewe, aseme kwamba sasa mtoto wangu nataka nikupitishe hapa, nataka uende taifa fulani ukanihubiri, na huku utakutana na baraka zako, nataka kupita hapa. Anakuta wewe ndo kwanza huku unaangalia visichana kwenye Instagram. Malaika wa Mungu anarudi na ujumbe wake. Mazingira ya kumfanya malaika kutokee hayapo. Anakuta ndo kwanza naangalia haka keupe vizuri, huyu ana pua ndefu sana, huyu fupi sana, huyu ni pua namba 3. Ai, haka pua imenyoka ila miguu mironjo. Huyu weupe wake umezidi sana, huyu kidogo, huyu. Malaika wa Mungu unamfanya ahangaike na ujumbe wake, anarudi nao. Tayari umejizuilia baraka, hapo unasema Mungu mimi anioni. Atakuonaje wewe mpuzi, muuni mkubwa? Atakuonaje? Mungu anakuona lakini wewe hujitambui, umefungwa, umepumbwazwa. Na hata ukishauriwa unachukia, unatukana wanaokushauri. Hata uheshimu yule anayekushauri. Unamdharau, unamchukulia poa. Hujui kama kinachomshurutisha yule kushauri ni kwa sababu Roho wa Bwana ameshuka ndani yake, akaamua kukukemea, na anakukemea sio yeye anayekukemea, bali ni ile Roho Mtakatifu aliyepo ndani yake ndiye anayemtumikisha kwamba mkemee huyu fulani. Mungu akisema na wewe moja kwa moja utakufa. Sauti ya Mungu ikishuka ya ghadhabu ikuseme na wewe moja kwa moja kwa tabia zako, utakimbia wewe. Pasua miguu. Kwa sababu Mungu wetu ni mstaarabu, Mungu wetu ni mtaratibu. Hutuma watu tena na kutumia wa karibu yako akuone. Anaweza kukuonya mara ya kwanza, Bwana acha hicho. Bwana achana na season, achana na uhuni wa mitandaoni, achana na Instagram ndugu yangu. Wanasema naangalia ili nipate cha kuimbia, cha kuhubiri, cha kuonya kanisa. Unaonya nini kanisa? Muhuni mkubwa. Unaonya nini kanisa? Kinachokufanya uonye kanisa ni hili hapa, ambalo hata yeye pasipo hili hakuumba, lakini kwa hili aliumba. Masaa yote, masaa yote Instagram, Facebook, Twitter, masaa yote wewe. Mkristo, Mkristo, Mkristo maneno. Angalieni Paulo. Paulo alikuwa mpagani mkubwa, lakini alivyookoka, nikilisoma neno lake linaniimarisha, linanipandisha viwango vya juu. Hakutulia, hakusoma ma Instagram, hakuingia ma Facebook, hakuingia ma Twitter, kwanza hayakuwepo. Alidili na neno la Mungu, na ndio maana miujiza iliyofanyika kwa Paulo haiko sasa hivi, haifanyiki. Sasa hivi miujiza inayofanyika ni ya kutoa mapepo. Mapepo si ni malaria tu. Mtu anakuja kanisani ni kilema, anaondoka na ulemavu wake. Haikuwa hivyo mara ya kwanza, haikuwa hivyo, sio historia ya kanisa. Soma Biblia vizuri. Walikuwa wakiingia vilema wanatembea, wananyanyuka, wanarudi wanatembea. Waliopooza wanarudi na magodoro yao wamejitwika kichwani. Miujiza ilitembea, haikutembea bure. Wakina Paulo waliliishi neno la Mungu, walisoma neno la Mungu kwa wingi. Na ndio maana Paulo akasisitiza neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu, mpate kujua kusudi la Mungu kukuita. Wewe mtumishi wa Mungu, leo nikikuuliza, unajua hata kusudi la Mungu kukuita wewe? Hutanijibu. Kwa sababu tangu mmesema mmeokoka, wewe ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni askofu, tangu mtume, tangu mmeokoka mmefanya miujiza mingapi? Hakuna, ni ya mapepo tu. Swali linakuja, Roho Mtakatifu anafanya kazi moja? Roho Mtakatifu hafanyi kitu kimoja. Yeye ni jana, leo, milele. Yeye yule ambaye haishi miaka yake, hazeeki. Yeye yule jana, leo na milele. Na hufanya ishara na maajabu kila kuitwapo leo. Hafanyi kilicho kimoja cha kutoa mapepo tu. Leo atatoa mapepo, kesho atafufua wafu, kesho kutwa wagonjwa watatembea, viwete watatembea, vipofu wataona, viziwi watasikia. Kesho kutwa atafanya kazi nyingine. Roho Mtakatifu anashindwa kuwatumia kwa sababu hamtaki kujinyenyekesha mbele zake. Mnalichukua neno la Mungu, mnaliweka chini yenu, alafu ya kwenu ndio mnaiweka juu. Mungu haziakiwi. Mungu haziakiwi wala hachanganyi. Huwezi ukamweka Mungu chini. Badilika, mwinue Mungu juu. Wewe upungue, alafu Bwana ainuke. Alafu yeye ndiye atakunyanyua, atakupeleka viwango ambavyo hukutegemea kuvifika. Ukilipenda neno la Mungu, ukalisoma neno la Mungu, ukaliishi neno la Mungu, utabarikiwa mpaka ushangae. Bwana atashuka ndani yako. Bwana atashuka ndani yako. Atafanya makao ndani yako. Atafanya makao ndani yako. Atabadilisha historia ya maisha yako. Atabadilisha historia ya maisha yako. Hebu badilika kuanzia sasa. Funga kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa